Kwa hiyo hizo ndo dalili kuu.
Okay.
Niliwaza hapa kwa jaribu kupitia pitia hapa nitake kujua labda pengine sasa narudi nyuma au la. Nitaka kufahamu ni kwa nini labda watoto wanapata saratani ya damu na je, kuna chanzo kinachojulikana pengine?
Sababu ya kwa nini watoto wanapata saratani za damu haifahamiki. Yaani ni ugonjwa ambao unatokana na hitilafu kwenye vinasaba ambavyo ndo vinakuwa vichochezi katika kuanza kwa ugonjwa. Lakini visababishi vya hitilafu hivi kwenye vinasaba kwa kweli mpaka sasa hivi kwa tafiti zinazoendelea duniani haifahamiki vitu gani vinasababisha. Kwa hiyo wala sio ugonjwa wa kurithi kusema kwamba ametoka kwa mama au kutoka kwa baba, hapana, na wala sio inatokana na vyakula au mazingira anayoishi. Kuna uhusiano mdogo sana lakini haujathibitika kwa 100%. Lakini kwa sasa tunachowaambia wazazi ni kwamba hatufahamu sababu zake.
Okay.
Okay. Na labda kwa uchache kabla hujaongezea hapo, ni kuanzia miezi mingapi mtoto anaanza kuonyesha dalili hizo au anaweza akakumbwa na changamoto hiyo?
Inaweza ikajitokeza katika umri wowote wa mtoto. Lakini kwa tafiti ambazo zimefanyika na kwa takwimu ambazo tunazo, wengi wanakuwa ni chini ya miaka 5.
Okay.
Japo tunaweza tukawa na juu ya miaka 5 pia wanaweza wakajitokeza wengi, lakini wengi sana sana ni chini ya miaka 5, na tuseme karibu 50% hadi 60 wanaweza kuwa kati ya miaka 2 mpaka miaka 5. Na asilimia ndogo kidogo wanaweza kuwa chini ya miaka 2, na asilimia nyingine ndogo labda juu ya miaka 5, lakini wengi ni katika umri huo.
Sasa. Ndio Praygod?
Pale pale kwenye dalili na utambuzi, nadhani uligusia pale kwenye dalili na utambuzi, na pengine kuna mtu anaweza akawa anajiuliza pengine hizi dalili zake zinaweza zikawa zimechanganywa na magonjwa ya kawaida ya utotoni. Sasa wazazi wafanye nini ili kuepuka kuchelewa pengine kutambua hili? Mtu anaweza akaona mtoto wake ana sweat, ana sijui anafanya nini kama ulivyosema, akaona hiyo homa kawaida, anampa paracetamol pale.
Yeah, ni kweli. Na kama unavyosema ni kweli kwamba dalili za saratani zinafanana na baadhi ya magonjwa ambayo yamezoeleka. Ikiwemo ugonjwa wa selimundu, kwa sababu ugonjwa wa selimundu unakuja na dalili kama za maumivu ya viungo, mifupa, kuvimba bandama, homa za mara kwa mara, kuishiwa damu, ambazo pia ni dalili za selimundu. Na magonjwa mengine ambayo yanaweza yakafanania hivyo. Lakini tunachosihi wazazi ni kwamba unapoona mtoto anapata dalili za homa mara kwa mara, dalili za kuishiwa damu zaidi ya mara moja, ameshaongezwa damu mara ya pili na anatokwa na damu, amevimba, labda tumbo limeongezeka na ana maumivu ya viungo, amevimba fizi, anatokwa damu kwenye fizi, nadhani tunashauri ni vyema aende hospitali mapema kwa ajili ya ugunduzi au utambuzi wa haraka. Na nadhani hili pia ni kwamba mzazi asisubiri mpaka kuona dalili zote, kwa sababu tunashauri pale unapoona mtoto ana dalili za kuumwa ni vyema kuwahi hospitali, kwa sababu hili ni jukumu sasa la watu wa hudumu wa afya kuweza kutambua kwa mapema.
Na kuna vipimo maalum labda pengine vinavyofanywa hospitalini ili mzazi anapoondoka ama anapogundua hilo, akifika hakikisha kwamba mtoto wake amepata hivyo vipimo, ama ni mnamtazama tu kwa uzoefu wa kazi?
Aha, sasa kwa sisi mtoto atakapofika hospitalini kwetu KCMC, tukipata kuhisi kwamba inawezekana ni saratani ya damu kutokana labda na historia ya ugonjwa na namna ya ukaguzi wa awali kwa mgonjwa, kuna baadhi ya vipimo huwa tunafanya.